Tumejumuika hapa na viongozi mbalimbali. Kushotoni kwangu ni Sheikh Mahmud Abdullahi ambaye ni maarufu, sina haja sana kumfafanua kwenu nyinyi, lakini pia niko na ndugu yangu ambaye ni Sheikh Uthman Ali Said kutoka Malindi, pia ni mmoja katika mwanaharakati mkubwa inshallah nani
Mbunge mtarajiwa. MCA mtarajiwa.
na kama wanavyosema wenyewe kuwa ni mmoja katika MCA watarajiwa katika eneo la Malindi. Nitataka wanigusie tu wanaambie kuwa tumesoma nini katika warsha yetu hii, hususan katika upande wa mayatima.
Alhamdulillah, tumefundishwa mengi au tumekumbushwa mengi, kwa sababu kafala katika Uislamu iko, lakini ni kuonesha kwamba hatui implement, yani kuifanyia kazi kama inavyotakaniwa na kina Uislamu. Lakini siku hiyo sisi tumekuja tukafundishwa au tukakumbushwa yale majukumu yetu kama kiongozi, vipi tunaweza kuwalea wale ambao kwamba wanahitajika kulelewa, kama tunaambiwa mfano mayatima, pengine wazazi wake hawajiwezi kwa njia moja au nyingine, tutawasaidia kivipi waweze kusaidika na wao katika jamii, hasa kuzungumzia vijana wetu ambao ndio huwa wanaotarajiwa kuendesha mambo mengi ya society na mambo mengi ya jamii. Haya ni kwa ufupi katika yale ambayo kwamba tumefundisha. Abu Shuraim.
Alhamdulillah, tashukuru tumekuja hapa kuzungumza masala hayo ya kafala, na ni mambo ambayo tulikuwa tunayajua na yafanyika, ni ile kwamba hatujajua tu kwamba huu ndio mfumo wa kafala, lakini kama viongozi mashinani tumeweza kupata fursa ya kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu na vile vile tukaweza kujikumbusha na kuchukua majukumu sisi kama viongozi wa mashinani ili kuweza kuelimisha jamii. Na wito wetu tu ni kwamba inshallah sisi kama jamii tuweze kukumbatia mfumo, kwa sababu inaonekana ya kwamba ni mfumo mzuri ambao kwamba serikali wanataka kufuatilia na kuregulate vile watoto wetu wataweza kuishi kule mashinani na kuangalia hali zao na usalama wao vile vile. Kwa hivyo sisi tumeupokea na inshallah tutajitayarisha kuja huko mashinani. Tutakapofika huko tutaweza kuwajulisha na kuweza kushikana pamoja na jamii kuweza kuona mfumo huu umetekelezwa vile kikamilifu. Na sisi kama wana Kilifi County pia tunajifakhiri kwa sababu mpango huu unafanya piloting, unaanzishwa hapa Kilifi County, alafu utaweza kuenezwa katika kaunti zingine nyingine. Kwa hivyo watu wa Kilifi County, kama mtatusikia, muweze kuupokea mpango huu ili wengine waje wasome kutoka kwetu inshallah.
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 Zungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama walivyozungumza wenzangu, jambo la kafala ni jambo kwamba Waislamu wote wanatakana walitekeleze, na pia tumejifundisha mengi kuhusiana na kafala, hasa na jambo lingine kwamba ni muhimu ambapo kwamba tumeweza kulijua, pamoja na kwamba kafala yafanyika katika jamii yetu katika njia ambayo kwamba si za kisheria, inafanywa tu katika njia ya kienyeji. Pia alhamdulillah, tunashukuru jambo hili limeweza kuwekwa katika sheria za kulinda watoto ambapo kwamba ni sheria ya kitaifa katika nchi ya Kenya, na pia imejumuishwa, pia tumefahamishwa pia katika sheria hii ya kafala imejumuishwa katika sheria za kimataifa ambapo kwamba inatambuliwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, kama alivyosema mwenzangu, tushukuru kwanza imetambuliwa kafala katika sheria za watoto nchini Kenya. Kwa hivyo ni majukumu yetu kama Waislamu tuweze kukumbatia na kuweza kushirikiana na wale washikadau wote ili kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa mengi zaidi inshallah tutazidi kuzungumziana na kufundishana kama wana Kilifi County na wanapwani kwa jumla. Shukran. Abu Shuraim.